Na tukianza, maafisa wa polisi wa Kenya waliojumuishwa katika misheni ya kimataifa nchini Haiti wamedhihirisha kuwa kikosi cha usalama cha Kenya ni miongoni mwa vikosi bora zaidi duniani, kwa mujibu wa waziri wa usalama wa ndani ya nchi Kipchumba Murkomen. Murkomen alisema haya katika kikao cha tathmini na maafisa hao Jumatano asubuhi katika chuo cha maafisa wa polisi Bewa la Embakasi, ambapo aliwasifia kwa uweledi wao licha ya changamoto nyingi walizokumbana nazo. Murkomen aliwahakikishia kuwa fidia yao itakuwa tayari Ijumaa watakapokaribishwa rasmi na rais katika maadhimisho ya siku ya Jamhuri. Jacob Ochiro anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii.
Waziri wa usalama wa ndani ya nchi Kipchumba Murkomen amesifia maafisa wa polisi wa Kenya waliorejea kutoka kwa misheni ya kimataifa nchini Haiti kwa kudhihirisha kuwa maafisa wa polisi wa Kenya ni miongoni mwa vikosi bora zaidi duniani. Akizungumza katika mkutano wa kutoa taarifa ya kazi na maafisa hao Jumatano asubuhi, Murkomen alisema kuwa maafisa hao walidumisha kiwango cha juu cha kitaalamu licha ya changamoto nyingi walizokumbana nazo, akiongeza kuwa walifanya zaidi ya matarajio ya watu wengi.
As a country since independence. And we never appreciate the investment we've made in our country, in our police service, making it professional, the level of training, the level of expertise. It is only through this multinational security support mission that we have tested and proven that we are the best trained police officers on earth, not just in this country, on earth, having conquered areas that many people tried before and they never succeeded.
Isitoshe, Waziri Murkomen alisema kuwa baadhi ya mafanikio yanayoonekana katika nchi hiyo ni kutokana na juhudi na kujitolea kwao kwa muda wa miezi 18 ya misheni hiyo.
The airport was not functional. It had been taken over by gangs. You freed the transport system, the roads, the airport, the infrastructure, and allowed the people of Haiti to have an opportunity to travel in and out of their country and from other parts of the country to the capital city. Number two, for many years, the Haitians had never had a chance to do exams, national examination. Young children had never had a chance to do national examinations. Because of the order you gave and the restored order, they were able to do national examinations last year. And I must say that this shows that you do not just save the present, you also invested in the future.
Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alipongeza kikosi hicho na kuwarai kuwekeza pesa walizopata kutokana na misheni hiyo vizuri.
So I have said that you must not squander your hard-earned allowances on luxury and leisure. It has taken blood and sweat to earn that which is in your accounts. Invest in areas that will change your well-being and your future. I am certain many people will even befriend you now with the aim of getting some money from you. Please be advised.
Mtafaruku unaoibuka kutokana na maafisa 230 zaidi waliosafirishwa kwenda Haiti ulijibiwa, Murkomen akisema kuwa wametumwa kuhakikisha kuwa shughuli ya mpito inaendeshwa vyema.
217 of your friends went back to Haiti to make sure that we are properly managing the transition to ensure that the welfare of the people of Haiti and the future and the gains that we have secured and the future of that country is properly protected.
Maafisa hao wanatarajiwa kukaribishwa rasmi na Rais William Ruto katika maadhimisho ya Jamhuri Ijumaa hii. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Jacob Ochiro. Waziri wa usalama wa ndani ya nchi Kipchumba Murkomen amesifia maafisa wa polisi wa Kenya waliorejea kutoka kwa misheni ya kimataifa nchini Haiti kwa kudhihirisha kuwa maafisa wa polisi wa Kenya ni miongoni mwa vikosi bora zaidi duniani.
Akizungumza katika mkutano wa kutoa taarifa ya kazi na maafisa hao Jumatano asubuhi, Murkomen alisema kuwa maafisa hao walidumisha kiwango cha juu cha kitaalamu licha ya changamoto nyingi walizokumbana nazo, akiongeza kuwa walifanya zaidi ya matarajio ya watu wengi.
As a country since independence. And we never appreciate the investment we've made in our country, in our police service, making it professional, the level of training, the level of expertise. It is only through this multinational security support mission that we have tested and proven that we are the best trained police officers on earth, not just in this country, on earth, having conquered areas that many people tried before and they never succeeded.
Isitoshe, Waziri Murkomen alisema kuwa baadhi ya mafanikio yanayoonekana katika nchi hiyo ni kutokana na juhudi na kujitolea kwao kwa muda wa miezi 18 ya misheni hiyo.
The airport.